Na mtazamaji, viongozi wa UDA kutoka Mlima Kenya wakiri kwamba Raila Odinga ni bora zaidi kuliko William Ruto. Wafichua alichofanya Ruto kuwasaliti kufikia makubaliano ambayo walitia saini kabla uchaguzi. Kiongozi wa Githunguri Mlima Kenya Gathoni Wamuchomba amemkosoa Rais William Ruto akimshutumu kwa bunge kukosa wanawake wa UDA kupelekea kutotimiza ahadi alizotoa wakati wa kampeni. Wamuchomba aliangazia nafasi finyu ama kidogo ya wanawake katika uongozi wa kisiasa akisema kuwa ulingo wa kisiasa unafisha fursa za wanawake kuongoza kimkakati. Wamuchomba alifichua kwamba Ruto aliahidi utawala shirikishi na wenye umoja wa jinsia katika kampeni zake, lakini akashindwa kutimiza. Alitaja haswa mawazo ya mkakati wa kubaki ambapo wanawake walichaguliwa hawatachaguliwa na chama hicho cha UDA, ahadi ambayo anadai Ruto alipuuza wakati wa uteuzi halisi. Wamuchomba alitofautisha vitendo vya Ruto na kujitolea kwa Raila Odinga kuwabakisha wanawake sita katika chama chake bila kuwapendekeza, akisema kuwa Raila alishughulikia hali hiyo vyema na alionyesha mapenzi zaidi kwa uongozi wa wanawake ikiweza kulinganishwa naye William Ruto. Nikiweza kurejelea taarifa fupi iliyochapishwa na gazeti la The Star, "Can I sit there tell you that UDA is friendly to women? I can't, because if we had the five we lost plus we have now, we would have had the highest number of women parliamentarians in that National Assembly. We also agreed in our indoor meeting that he is going to make sure he appoints 50-50 into his leadership opportunities, executive, the leadership of the National Assembly and the leadership of the parastatals and government agencies. When he became president, he did not fulfill at all." Wamuchomba faulted the president for going to the extent of making the promises in public and even signing a charter with women knowing that it wouldn't be fulfilled. Je, mtazamaji unaunga mkono ripoti hii yake Gathoni Wamuchomba? Na kuachia uwanja huu wa comment section, kumbuka kulike video hii na usubscribe kwa taarifa zaidi. Hii ni Simulizi Media.